Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kubwa mno. Kuliko MAYELE kuondoka, bora wachezaji wanne wangeondoka kuliko MAYELE kuondoka.
Hao wachezaji wanne ni nani na nani ambao wangeondoka?
Sijali kuwataja majina. Mbona Morrison sijalia, Feitoto hatujalia, Nabi hatujalia, lakini Kalala MAYELE baba la mababa linaondoka. Yani ni bora kwenu muwe watu 20 afu mmoja, lakini asifa yule anaowaongoza.
Sasa mwenzako amesema kuondoka kwa Fiston Kalala MAYELE inawaumiza. Wewe vipi kwako?
Mimi kwangu naona mpira ni bili. Inapopatikana nafasi kama hiyo iliyopatikana kwa Fiston Kalala MAYELE, naye anatafuta hela. Ni nafasi yake. Akafanye kazi hapa, sisi ametoka tumefurahia vizuri. Mimi namshukuru sana MAYELE alichokitenda hapa kwa klabu chetu cha Yanga Africans.
Kwa wachezaji waliosajiliwa unamuona mchezaji gani ambaye anaenda kuziba pengo la Fiston Kalala MAYELE pale?
Fiston Kalala MAYELE, na tulikuwa na tabu sana kwenye nafasi ya winga. Sasa hivi tuna enjoy. Sisi wananchi tuna enjoy. Winga tumeitafuta sana, lakini sasa hivi tumefanikiwa kuipata. Namshukuru sana Mungu kwa shukrani sana.
Shabiki Mandazi, turudi kwako sasa. Shabiki shetani, umejiita shetani.
Baba Rabiat.
Kwa nini ujiite shetani sasa?
Mi shetani bandia. Hilo ni jina la viburudisho vya mipira. Nje ya uwanja, watu wa YANGA kwenye mitandao wanataka kuburudika bana. Watu wanataka furaha kwenye mitandao bana.
Kwa hiyo nataka kusema mashabiki wa YANGA ndio wanaoongozwa kwa furaha kuliko mashabiki wa timu yote Tanzania.
Yani ili wapate furaha inabidi watu kama sisi tujitoe kafara, tufanye vitu kama hivi. Mimi na degree nimesoma, na kazi nzuri na watoto wakubwa. Nina miaka 91. Nimezaliwa mwaka 1030 na ngapi YANGA haijawepo. Mpaka nafanya vitu kama hivi, na maana watu wa YANGA nje ya uwanja watu watakaoburudike bwana. Mwa, mwa,
Kwa hiyo nataka kusema wewe na YANGA wewe ni mkubwa.
Yanaanzishwa na miaka 19 mpaka sasa hivi hesabu. Mimi ni mkubwa, mimi ni babu. Mimi na mjukuu wangu wa kwanza na miaka 70. Napenda YANGA kuliko mpaka mamangu mzazi. Kuliko YANGA kufa kwa Mkapa, bora baba yangu nipigie simu kijijini ambaye babako kafariki.
Yani afariki baba yako.
Nina akili timamu. Narudie tena, kuliko YANGA kufa kwa Mkapa, bora nikapigiwe simu kijijini kwetu, wewe baba yako kafariki. Nitafurahi. Baba ananisikia huko aliko. Na kwambieni ukweli, mimi ni chizi wa YANGA. YANGA bora mimi kuliko Simba kuja kufariki. Bora niko lazi YANGA wanitoe kafara nife kabisa, YANGA ende mbele. Nimwagike damu. YANGA inatufurahisha. Ndugu waandishi wa habari, najua kila mtu ana mpenzi wako. Huwezi kukaa mwaka mmoja mpenzi wako atakuuzi, lakini YANGA da Afrika haijatuuzi. Wea, YANGA shawauzi ndugu waandishi wa habari, shawauzi YANGA. Lakini mpenzi wako mwaka mmoja anakuuzi. Lakini da YANGA Afrika ndo timu kubwa, ndo timu bora. Ukiongelea YANGA ongelea Real Madrid, Arsenal, Manchester. Ukiongelea Simba, Mtibwa, Geita, Kandondo Cup. Machizo wale wanaokota makopo wale. Wakivaa jezi wakawa 11, Simba anafungwa. Ahmed Ally anawapa moyo, tumesajili, tumesajili. Hamna chochote, Simba kwisha. Kwisha kabisa, wanacheza kama wamelewa.
Uone kama Miquissone amerudi, unasemaje Simba wamekwisha?
Nini?
Miquissone.
Miquissone ni nini?
Humjui?
Sana kuja anakuja wapi? Simba ku Sisi Simba mechi tunacheza sisi, dawa za mitishamba zipo.
Simba.
Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba mtu anakuwa paka. Dawa ya mitishamba tunafaa tushinde sisi ndo tunacheza mipira nje ya uwanja sasa. Nikubadilishe mbuzi hapo ili waamini.
Kwa hiyo upo kwenye kamati ya roho mbaya wewe.
Sio roho mbaya, sisi ndo matawile. Sisi hapa tuna uwezo wa kugeuza watu wakawa mbuzi. Huo ni vimbweka, lakini mipira unacheza na vitu hivi. Mpira mwenyewe, pesa na dawa za mitishamba ndo tunazo sisi. Baba Rabiat, kwa nini mimi najiita shetani? Mnajua shetani maana yake ni nini?
Kwa sababu una dawa za mitishamba au kuna sababu nyingine?
Mimi naishi kaburini kabisa, kuzimu Baba Rabiat. Naingia kaburini ndo nakoishi kwa ajili ya YANGA. Mimi ningekuwa naruhusiwa na Mungu, ningefanya vitu vibaya, lakini siwezi. Nataka niongelee da YANGA Afrika. Hilo ni la mwisho. Ndugu mwandishi wa habari, YANGA inafurahisha mioyo. YANGA inafurahisha kila kitu. YANGA sasa hivi kimekuwa kiburudisho kama malaika. Mungu mwenyewe kashasema YANGA, kila mshabiki wa YANGA afanye dhambi asifanye peponi, Simba motoni.
Kwa hiyo na imeandikwa hiyo kwenye kitabu gani?
Kweli naoteshwa na Mungu. Kaniotesha Mungu kwamba yani nakwambia hivi, watu mnaofanya madhambi mtaenda motoni.
Kwa hiyo umekuwa na hii siku hizi.
Ni bora tu mkashabikie YANGA kwa muda, mtapata kapepo. Narudieni tena, washabiki wa Simba kwa sasa hivi Simba itawaharibu, msiwekeze nyoyo Simba. Bora wakanunue CD ya Kilikuu Karaba mapema. Kwa lile mama maji yamerudi, wafurahi huko mpaka Simba iwe nzuri. Kwa sasa hivi Simba mbovu mpaka Maizumu afikishe miaka 70 ndo Simba itakuja kuchukua ubingwa ndani huko.
Alikuwa ni Baba Rabiat huyo aka Shetani, ameweza kuzungumza mengi mengi kuhusiana na swala zima la siku ya mwananchi. Ameweza kuongelea wapinzani wao Simba, jezi walizozitoa, na yeye amejitapa sana kuwa hawezi kuchukua jezi ya Simba, yani bora atembee uchi kuliko kuwa na jezi ya Simba.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,